Hello guys, leo niko hapa kwa sababu moja au mbili. Nataka kuwahabarisha kidogo na kuwapa story ya kijana mmoja. Kama wewe ni mgeni kwenye hii channel, tafadhali subscribe, comment and sharing ili unapokuwa tuna upload video huwa wa kwanza kupata. Kuna alama ya kengele hapo unaibonyeza, una turn notification on. Tukiupload video unakuwa wa kwanza kuipata. Hii ni Chief James YouTuber. So kuna kijana mmoja alikuwa anajituma sana, anapenda kufanya kazi. Rafiki yake alikuwa ni ako mjini. Huyu kijana mmoja aliyekuwa anapenda kujituma alikuwa kijijini, rafiki yake alikuwa mjini. Kwa rafiki yake alipokuwa mjini, walikuwa wanapenda kuwasiliana sana, wanauliziana vipi maisha ya kijijini, vipi maisha ya mjini, yaani wakiuliziana vile maisha yanaenda. So yule wa mjini anamwambia maisha hapa ni magumu, tunajituma tu, tunang'ang'ana. Na wewe wa ushago anamwambia pia huku ni hivyo hivyo. Siku moja huyo kijana wa mjini akampigia huyo kijana akamwambia, kuna kazi nimeipata, kama unaweza kuja kuifanya uje uifanye. Jamaa akafunga safari akaamua kuelekea mjini kwenda kufanya kazi ambayo ameitiwa aende kuifanya. Akakaa gari akaifika mjini. Kufika mjini, rafiki yake akampokea. Alipompokea akampeleka pale ambapo kulikuwa kunahitajika aende kufanya kazi. Akaenda huko akaambiwa kuna vitu anahitaji kufanya ili aweze kukua, kama atakuwa amequalify aweze kuingia kazi. Akafanya, wakamwambia umequalify, kesho uje kazi. Kazi ilikuwa ya ofisi, kuwa secretary. Akaingia kazi. Sasa yule rafiki yake yeye tuseme hakufanikiwa kusoma. Hiyo kazi aliitiwa ndo akashindwa vigezo, yani vikakataa yani tuseme masomo yake yakamrudisha chini, ndo akaamua kumuita rafiki yake ambaye alijua huyu anaweza akafanya hiyo kazi vizuri. So yule jamaa asubuhi yake akaingia kazi, akafanya. Wakati aliingia kazi alikuwa na makazi, anatumia makazi ya yule rafiki yake. Akafanya kazi, akafanya kazi, miezi mitatu ikapita, akasema mimi sasa natakiwa nijitenge, nikae na geto langu, nikae na geto langu ili nisikupee mzigo. Yule jamaa rafiki yake hakuwa na budi kusema sijui nini, alisema ni sawa, kama umeamua hivyo ni vizuri, ujitenge mwenyewe ni sawa. Lakini akamuuliza mbona unajitenga na bado hujaoa, maybe bado wewe ni kijana mdogo, bado si ungeendelea kukaa hivi, hata mimi sina mke. Yule kijana akamwambia hapana, ni vizuri nikae mwenyewe nijipange pange. Sawa, huyu rafiki yake hakuwa na mambo mengi, akamshauri sawa, vile umesema ni hivyo tu na itakuwa ni vizuri, siwezi nikakupinga kwa sababu wewe ni maamuzi yako umeamua. Jamaa akaamua kutafuta ghetto, akajistay pale, akaendelea na maisha. Sasa maisha yanavyokuwa yanaenda, huyu ambaye alimuita rafiki yake kuja mjini, maisha yake Baada ya miezi kadhaa kama mitano sita hapo, maisha yake yakamwendea mrama. Akasema, maisha yameniendea mrama, nikamcheki rafiki yangu aweze kunisaidia at least nikakave ya maisha yangu ili niweze kuendelea. Huyo rafiki yake, tuseme huyo maisha ambayo yamekaa mabaya ambayo alimuita huyo rafiki yake akuje mjini, alikuwa amesimamishwa kazi ambayo alikuwa anaifanya. Sasa akaamua amwambie rafiki yake amsaidie kiasi cha pesa ambacho atakuwa nacho aweze kujikidhi kimaisha, alafu atamrudishia. Akaenda mpaka kwa rafiki yake, akamkuta, akaingia, akamuongelesha, wakaongea, akamwambia naomba nikopeshe hela kidogo niende nikafanyie moja mbili tatu, nitakuja nikurudishie nikizipata. Huyu jamaa alichomjibu, alimwambia hivi, hapa ni mjini, hapa hatukopeshani hela, wala siwezi kukupa hela. Siwezi kukupa hela kiholela mpaka tujue riba inayorudi na hiyo hela ni riba ya shilingi ngapi. Alisema haezi kumpa hela mpaka ajue riba ambayo hela inarudi nayo ni ngapi. Jamaa akamwambia anahitaji kiasi cha pesa cha shilingi 10,000 ya Kenya. Maana alikuwa analipa miezi mitatu, alikuwa analipa kwa mwezi analipa 3,000. Kwa hiyo kwa mwezi akasema alikuwa anadaiwa miezi miwili ndio alipe na mmoja mbele. Akamdai, akawa anamwambia amsaidie 10,000 sasa alipe 1,000 ambayo itabaki at least ajichange change hapo na yeye afanye moja mbili tatu. Jamaa akamwambia hivyo, akamwambia nikikukopesha hii 10,000 inarudi na riba. Hiyo nakukopesha kwa mwezi mmoja uwe imerudi hiyo hela. Jamaa akamwambia unataka irudi na riba ya shilingi ngapi? Akamwambia kopesha 10,000 nitakirudi na kwa mwezi mmoja nitakirudi na 1,000 juu. Hapo sasa atarudisha shilingi 11,000. Jamaa akamwambia sawa, haina shida, lakini ndugu yangu kumbuka tulikotoka na wewe, na kuja ufike hapa mjini, kumbuka ni mimi nilifanya ukafika hapa. Wewe ndugu yangu wa kunikopesha hela alafu unaniwekea riba. Jamaa alichomjibu alimwambia hapa ni mjini kaka, hapa tujakuja kupoteza time, tumekuja kutafuta hela. Kwa hiyo hela haiendi kwa malengo ambayo ikirudi haiwezi rudi na pesa. Hicho ndicho alichomjibu. Yaani hela ikitoka lazima irudi na riba. Hela ambayo inaweza ikatoka bila riba, hiyo labda ni ya kununua chakula ule. Ndugu yule kaka akamwambia haina shida, wewe nikopeshe, nitakurudishia na hiyo riba ambayo unahitaji. Jamaa akamkopesha, akachukua hizo hela akampa. Sasa mimi najiuliza hapo, ama wewe mtazamaji ambaye uko hapo unatazama hii video, alichomfanyia cha kumkopesha hela rafiki yake aliyemuita mjini, akamtafutia kazi, akapata kazi, akaja kumkopesha hela rafiki yake aliyemuitia kazi mjini, amrudishie na riba. Unahisi wewe hicho kitu alimfanyia sahihi au alimfanyia, tuseme alimfanyia, yani wewe kwa kutazama kwako kitu alimfanyia sahihi au alimfanyia favor? Yaani mimi mtazamaji naomba tu kwenye comment hapo andike kama alimfanyia vizuri tujue ni vizuri, kama alimfanyia ni vibaya alimfanyia, kwa sababu yule ndio aliyemuita mjini kuja kumtafutia maisha na ndio alifanya akajulikana mjini akawa na hizo hela. Angempa hela asimkopeshe, ama angemkopesha amrudishie hela zake kama zilivyo, ama Alivyosema huyu jamaa amrudishie na riba, ni kipi unaona kizuri hapo, ama ni picha gani wewe umejenga hapo katika hii video? So ni Chief James hapo, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Hii ndio Chief James, mimi nawakilisha, nawapea vitu kama hizi. Changamsha akili yako. Naomba hapo kwenye comment uniambie alichokifanya huyu mkaka ni kizuri au ni kibaya. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. I like.